Wakati mwingine ni mimi ndugu yako na rafiki yako mtumishi wa Mungu Reverend Haruni Chaula, nakuletea tena somo zuri la neno la Mungu. Lengo la Mungu kupitia YouTube channel yetu na huduma hii, Mungu anataka kuponye kupitia neno lake, akufungue mahali na kukupeleka mahali pengine. Napoomba na wewe kwa habari ya kufunguliwa kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye maisha yako kwa ujumla, kwenye kilimo na biashara. Mungu anataka kwanza umeshiba maneno ya Mungu, ili unapofunguliwa kwenye maeneo hayo, neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yako, likusaidie kutoka sehemu na kwenda sehemu nyingine. Ninalo somo zuri siku ya leo ambalo Roho Mtakatifu ametupatia tuweze kujifunza ili likutoe sehemu kukupeleka sehemu. Naomba niombe. Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya watoto wako hawa, watumishi wako wazuri, wako wanawake, wako wanaume, wako vijana wa kike na wa kiume na watoto wadogo ambao kupitia YouTube channel hii wananifuatilia na wanasikiliza maneno yako. Naomba uwaponye na uwafungue kupitia neno lako, wakakutane na mafuta ya Roho Mtakatifu yatakayobadilisha maisha yao kupitia neno lako. Na kualika, anza nasi ukamalize nasi. Mwalimu na mfafanuzi mzuri wa neno lako uwe wewe Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu ninaomba, amen. Siku ya leo nimekuja na somo hili, nataka nikushirikishe somo hili zuri. Somo letu linasema mahali sahihi pa kumwabudu Bwana. Mahali sahihi pa kumwabudu Bwana. Si kila mahali Mkristo uliye muamini Yesu, si kila mahali ni mahali sahihi pa wewe kumwabudu Bwana. Si kila mahali unaweza kumwabudu Bwana na ukaona nguvu za Bwana. Si kila mahali unaweza kumwabudu Bwana na ukakutana na huyo Bwana. Pako mahali ambapo ni mahali sahihi ambapo Mungu anakuwa amepachagua ili mtu ambaye Mungu amemwita katika neema yake amwabudu hapo. Haleluya. Utanielewa kupitia hili somo. Watu wengi wameabudu Mungu na wajaona matokeo ya kuabudu. Kwa nini? Kwa sababu wameabudu Mungu mahali pasipo sahihi. Naomba nisome mstari huu kutoka katika Biblia, alafu niweze kutoa ufafanuzi wa maelezo haya machache kutoka katika hili somo. Kitabu kile cha Nabii Samueli wa kwanza na ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari, thank you Jesus, mpaka ule mstari wa 3 nitasoma hapo. Bwana Mungu anasema palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima ya Efraim, jina lake akiitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Mstari wa pili, naye alikuwa na wake wawili. Haleluya. Huyo Elikana sasa, naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja alikuwa akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Mstari wa 3, mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake. Hapa pana pointi yangu, nisikize vizuri. Mstari wa 3, narudia tena. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka, ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Oh my God, nataka unisikilize vizuri. Mahali sahihi pa kumwabudu Bwana. Si kila mahali Mungu amepachagua ili wewe umwabudu. Nisikilize, ni mahali gani sahihi kwa wewe kumwabudu Mungu? Utajuaje hapa ni mahali sahihi pa mimi kumwabudu Bwana? Utajuaje kwamba hapa nikiabudu Mungu pana nguvu za Mungu, nitakutana na uwepo wa Mungu, nitahudumiwa, nitajibiwa na huyu Mungu mahitaji na maombi ninayotaka kwa Mungu? Nisikilize, tunamwabudu Mungu ili tumuone yeye, yeye atuone sisi, apokee kuabudu kwetu na sisi tumuone yeye katika maisha yetu. Hatuabudu bure. Kanuni ya kumwabudu Mungu ni kuona matokeo ya huyu Mungu tunayemwabudu. Na hiyo ni kanuni ya kimungu kutoka katika Biblia. Mungu haabudiwi kwa hasara. Popote tunakusanyika kumwabudu Mungu pana faida. Utajuaje au ni mahali gani ni mahali sahihi pa kumwabudu Bwana?
Si kila mahali kama nilivyosema ni sahihi. Ziko sifa zinazopatambulisha mahali sahihi, ili ujue kwamba mahali hapa nilipo ninapoabudu ni sahihi, na Mungu yuko hapa na nguvu zake na uweza wake. Ziko sifa. Jambo la kwanza ni mahali ambapo Mungu amepachagua. Si kila mahali Mungu amepachagua wewe uabudu. My God Jesus. Sijui kama unanielewa vizuri. Si kila mahali Mungu amepachagua upaabudu. Na ndio maana kuna andiko katika Biblia. Biblia inasema msiache kukusanyika mahali alipopachagua Bwana. Kwa nini mkusanyike huko? Kuna mambo ya msingi ya kufanya mkiwa mmekusanyika huko. Jambo la kwanza, mfundishane. Haleluya. Mfanye nini? Mfundishane. Tunafundishana kupitia nini? Kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu linatoka wapi? Linapitia wapi? Linapitia mahali sahihi pa kumwabudu Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili anasema muonyane. Kumbe kazi nyingine ya kukusanyika mahali sahihi pa kumwabudu Mungu, tunakusanyika ili tuonyane. Tuonyane kupitia nini? Tuonyane kupitia kweli ya Mungu. Kwa nini tuonyane? Kuna mambo, kuna vitu, kuna mienendo tunaenenda kinyume na Mungu atakavyo. Kwa nini? Kwa sababu tu wanadamu, mwanadamu ameumbwa na upungufu. Asili ya mwanadamu ni mwenye kukosa. Haleluya! Si kila kitu anafanya sawa machoni pa Mungu. Kwa utajuaje mahali hapo ni sahihi? Utajuaje mahali hapo ni sahihi? Ni mahali ambapo Bwana amepachagua, na si tu kupachagua, amekupatia wewe kibali kumwabudu hapo. Unasikia amani ya moyo, na hii amani sio amani ambayo inatengenezwa na furaha ndani ya maisha ya mwanadamu, sio amani ambayo inatengenezwa na mtazamo wa kibinadamu. Sikiliza, iko amani ambayo huwa inatengenezwa na mtazamo wa kibinadamu. Otherwise mtu ametendewa jambo jema, limebariki maisha na moyo wake. Otherwise mtu amekutana na kitu ambacho alikuwa anakitaka akapata amani. Lakini iko amani ambayo inatokana na Kristo Yesu. Yesu anaiachilia, ndio ile ambayo maneno ya Mungu yanasema amani ya Kristo na iamue mioyo yenu. Kama mahali hapo unapoabudu ni mahali sahihi, haijalishi uko kanisa gani au dhehebu gani au kivuli gani cha dini, lakini kama ni mahali sahihi Mungu amekupa uabudu, ukitaka kuthibitisha, jambo la kwanza utasikia kibali na amani kwenye moyo wako. Lakini jambo la lingine na jambo la tatu, utajuaje kama mahali hapa ni mahali sahihi Mungu amepachagua ni mwabudu? Ni mahali ambapo panakuwa na madhabahu ya Mungu. Haleluya. Unanielewa hapo? Kaa vizuri, utege sikio lako nisikilize. Na hapa ndio ambapo watoto wengi wa Mungu wamepishana. Si kila mahali watu wanapoabudu pana madhabahu ya Mungu. Utajuaje kwamba mahali hapa ni mahali sahihi mimi ni mwabudu Mungu? Ni mahali ambapo pia pana madhabahu ya Mungu. Na utajuaje kwamba madhabahu hii ni ya Mungu? Nisikilize. Biblia imesema kweli ya Mungu iko wazi. Kweli ya Mungu imethibitika. Kweli ya Mungu inajisema yenyewe. Kweli ya Mungu inajieleza. Madhabahu ya Mungu inatoa matunda ya Mungu. Madhabahu ya Mungu inanena kweli ya Mungu. Madhabahu ya Mungu inayasema mapenzi ya Mungu. Chochote kinachotoka kwenye madhabahu iliyo na Mungu wa mbinguni aliye hai, kama neno, huwa kinabeba uponyaji, kinaibeba kweli ya Mungu halisi, hakipunguzwi wala kuongezwa. Biblia inasema kila neno la Mungu limehakikishwa, usipunguze wala kuongeza. Haleluya. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Oh my God. Utajuaje? Lazima pawe na madhabahu ya Mungu. Lakini viko vitu vitakavyokuongoza au ziko kanuni zinazoweza kukuongoza wewe kujua kwamba mahali hapa ni mahali sahihi Mungu amepachagua, ameniokoa mimi. Yamkini Mungu amekuita, ulikuwa mlevi, ulikuwa mjambazi, sijui ulikuwa mtu wa aina gani, Mungu akakuita njoo niabudu. Utajuaje sasa? Ziko kanuni, viko vitu vitakuongoza.
Jambo la kwanza kama nilivyosema ni amani ya moyo. Jambo la pili ni maelekezo ya kimungu. Mungu atasema na wewe, na ndio maana kuna watu waliokoka kwenye makutano. Ulisikia mahali injili inahubiriwa kwenye mkutano, ukakusanyika, ukaisikia injili, ukaamini. Lakini ulipoamini, Mungu akakupa maelekezo kwamba wewe nenda kaabudu kanisa lile, wewe nenda kawe chini ya mtumishi yule, nenda kawe chini ya nabii yule, nenda kawe chini ya mchungaji au mwalimu au mwinjilisti yule. Kwa nini? Mungu ndiye anakupa maelekezo. Mungu ndiye anajua kwamba ukienda ukakaa chini ya kivuli kile, chini ya dhehebu lile, utapata mafundisho halisi ya neno la Mungu. Utalishwa chakula chenye kushibisha roho yako, kilichojitosheleza, ambacho kitakufanya ukue na kuongezeka kiroho na kiimani. Hatuokoki ili tubaki pale pale, hatuokoki ili tubaki wale wale. Kuokoka ni kubadilika. Tunaokoka ili tubadilike. Tulikuwa watu hawa, tuwe watu wengine. Tulikuwa hivi, tuwe vile. Hatutabadilika kama hatulishi, hatushibishwi maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ndiye yanatubadilisha kila siku. Haleluya. Jambo la tatu ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuongoza ni mahali gani uende ukamwabudu Mungu, mahali palipo sahihi, mahali ambapo pana Mungu, mahali ambapo pana mafundisho ya neno la uzima. Sasa nisikilize, kumbuka nimekwambia ili ujue kwamba mahali hapa ni sahihi, ni mahali pa kumwabudu Bwana na Mungu anapatikana hapa. Jambo la kwanza, lazima pawe na madhabahu. Na madhabahu hii si madhabahu ya kiganga, si madhabahu ya uchawi, si madhabahu za wanajimu, ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Nataka tufahamu kwa ufupi tafsiri ya madhabahu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo Mungu au miungu hupatumia kukutana na watu wake. Lakini hapa ninamzungumzia Mungu wa mbinguni aliye hai. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu hupatumia kukutana na watu wake. Kwa lugha nyingine, madhabahu ni kiunganishi kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa hii madhabahu inaundwa au inakamilishwa na vitu vitano. Nisikilize vizuri. Madhabahu inaundwa au inakamilishwa na vitu vitano. Ukiona mahali popote watu wanaenda wanaomba Mungu, haijalishi ni madhabahu ya Mungu gani, madhabahu ya Mungu mbinguni au Mungu wengine ambao watu wanawaabudu, ukiona inawajibu watu, ukiona watu wanapokea kutoka kwenye hiyo madhabahu, ujue hiyo madhabahu iko hai. Na madhabahu ili iwe hai, kuna vitu vitano ambavyo vinaunda madhabahu, vinakamilisha madhabahu. Kitu cha kwanza kinachounda madhabahu ni Mungu wa madhabahu. Madhabahu yoyote ili iwe na uwezo wa kujibu, wa kumpatia mtu mahitaji yake, lazima hiyo madhabahu iwe na Mungu wa madhabahu. Kitu cha pili ni nguvu ya madhabahu. Madhabahu yoyote ili iweze kuwahudumia watu na watu wapokee, wakutane na Mungu, waone uweza wa Mungu kutoka kwenye hiyo madhabahu, lazima hiyo madhabahu iwe na nguvu ya madhabahu. Na jambo la tatu ni sadaka ya madhabahu. Ukiona madhabahu inanena na wajibu watu, ujue kuna watu walikwisha kutoa sadaka ambayo hiyo sadaka ina nguvu juu ya hiyo madhabahu, na ndio inasababisha watu wakutane na Mungu, ndio inasababisha watu wamtolee, watu wamuone Mungu katika kuomba kwao. Na jambo la nne ni kuhani wa madhabahu. Madhabahu yoyote ili ijibu mahitaji ya watu, watu wamuone Mungu kupitia madhabahu, lazima hiyo madhabahu iwe na kuhani. Kuhani ni mwakilishi wa Mungu. Huyo kuhani ndiye anafanya kazi ya kuwapeleka hao watu, kuwaunganisha na huyo Mungu kupitia ibada. Kwa kuwa madhabahu yoyote ili ilete majibu, ili inene kwa watu, lazima iwe na kuhani wa madhabahu. Jambo la tano na la mwisho, lazima iwe na washirika, au kwa lugha nyingine tunasema waumini wa madhabahu. Hawa ndio wanasababisha pia madhabahu iwe na uhai. Vitu hivi vitano vikikamilika, nataka uelewe na ufahamu mtu wa Mungu, madhabahu hii inaweza kunena na kujibu muda na saa yoyote mtu atakayoomba, na watu wakapokea majibu, kwa sababu itakuwa hai nyakati zote, itakuwa hai majira yote. Mungu akusaidie. Nisikilize vizuri. Na Mungu anapomuita mtu, anapokuita mtu na kukupatia neema ya wokovu ili umwabudu, ili umtumikie kwa maisha yaliyobadilishwa ya kuokoka, Mungu anapenda kuweke mahali sahihi, maana anajua mahali hapo atakutana na wewe. Mahali gani? Palipo na madhabahu. Anajua hapo ni rahisi kukufundisha, anajua hapo ni rahisi kukuonya, anajua hapo ni rahisi kukubariki. Ngoja nikwambie kitu usichokijua. Hakuna mtu yoyote anayebarikiwa nje na madhabahu.
Baraka yoyote unaiona kwenye maisha ya mtu imetokana na madhabahu. Yaweza kuwa madhabahu ya Mungu au madhabahu ya shetani, maana tuna falme hizo mbili zinazotawala. Biblia inasema shetani ndiye mtawala wa dunia hii. Mungu ameumba, lakini yeye ndiye baba wa hii dunia. Haleluya! Na Mungu wetu ana makusudi. Mungu hatuokoi na kutuweka tuende mahali popote, na Mungu hashuki mahali popote tu na kukutana na watu wake. Na ndio maana nisikilize, utakumbuka wakati ule wa Elia, Mungu alishuka kwenye ile madhabahu ambaye Elia alijenga kwa mawe 12 akiwakilisha Mungu na utawala wake katika kabila 12 za wana wa Israeli, na akaweka juu yake mnyama na akamwaga maji na akaweka na kuni na mawe yakapangwa. Hapo ndipo Mungu alishuka. Na hata unasoma Biblia kule Betheli, Yakobo alipojenga madhabahu akamtolea Mungu shukrani, ndipo Mungu alishuka. Yakobo akaona malaika wakipanda na kushuka. Mahali popote palipo na madhabahu, Mungu anashuka na kukutana na watu wake. Mungu anashuka na kuhudumia watu wake. Na ndio maana utaona hata ukisoma kitabu cha Matendo ile sura ya 5, Biblia inasema mitume walipokuwa wameketi, kuanzia sura ya kwanza, walipokuwa wameketi kule orofani Yerusalemu, walipokuwa wanamfanyia Mungu ibada kupitia ile madhabahu kule Yerusalemu, ndipo Mungu alishuka na akasema nao. Lakini nitamaliza na kusema jambo hili la muhimu, na wewe mtu wa Mungu utakumbuka hata kule bustanini Eden, Biblia inasema Mungu alishuka kila jioni na kusema na Adam. Lakini ukisoma Biblia utagundua ndani ya ile bustani ya Eden palikuwa na mahali maalum ambapo Mungu alishuka pale na ndio alikutana pale na Adam. Maana yake na tafsiri yake ni kwamba mahali pale palikuwa na madhabahu ya Mungu, palikuwa ni madhabahu ya Mungu. Mungu alikutana na Adam kupitia hapo. Si kila mahali ndani ya Eden Mungu alisema na Adam. Na ndio maana saa ambayo Adam amekosea alikimbia madhabahu ya Bwana. Mungu anaposhuka anaita Adam, Adam uko wapi? Anasema niko huku nimejificha, kwa sababu madhabahu ya Mungu haikaribiwi na mtu aliye na dhambi. Mungu wa mbinguni akusaidie kwa leo. Nisikilize, tutakapokuwa tumeendelea na somo hili utanielewa vizuri kwa habari ya mahali sahihi pa kumwabudu Bwana. Haleluya. Utaelewa vizuri na Roho Mtakatifu atakufundisha na atakuelewesha mambo mengi, atakusaidia na kukutoa kutoka mahali ulipo kwenda mahali pengine. Na somo lijalo nitakuja kukufundisha au kuelekeza vitu vitano vinavyopatikana kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa nini ninakwambia mahali sahihi unapotaka kumwabudu Bwana ni mahali palipo na madhabahu, na madhabahu ya Mungu aliye hai? Kwa sababu vipo vitu ambavyo vinapatikana kwenye madhabahu ya Mungu na mahali pengine popote havipo. Mungu wa mbinguni akubariki. Nitamke neno hili kwa ajili yako kwa njia ya maombi. Baba, katika jina la Yesu ninambariki mtu huyu ambaye anasikia maneno yako kupitia YouTube channel hii na huduma hii. Mungu mkumbuke, kaponye roho yake na kafungue maisha yake. Lakini natamka juu ya mtu yoyote aliyekuwa anafuatilia somo hili na ni mgonjwa wa afya yake, ni mhitaji, kutana naye akapokea. Ninatamka neno la kupokea. Mungu akupe kila kilicho haja ya moyo wako. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kuvuka kutoka kwenye jaribu ulilonalo, kutoka kwenye mateso unayoyapitia, kutoka kwenye maumivu yanayozingira afya na mwili wako, uvimbe ulionao unaohisi, figo zilizojaa maji, miguu inayojaa, kichwa kinachouma, sukari iliyopanda na presha. Mungu akutane wewe katika jina la Yesu. Ndoa iliyovunjika ipate kuwa na umoja tena. Mungu akubariki na akufunike na akuinue. Mungu akutunze hata wakati ujao. Amen.